Kunywa pombe sana, sigara ndo itakuwa imechoma huko ndani.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kitongoji cha Ilkiloriti, kata ya Moivo, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Eric Emmanuel, anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 39. Kijana huyu amefariki dunia baada ya kuungua ndani kwake, lakini chanzo cha moto huo bado hakijafahamika. Lakini kwa mujibu wa mama yake mlezi, amesema kwamba kijana Eric amekuwa ni mlevi wa kupindukia, lakini vile vile ni mvutaji sana wa sigara. Wanaeleza kwamba majira ya asubuhi walivyoamka waliona moshi juu ya dari. Walivyoangalia ndani wakamwona Eric ameteketea kabisa na amegeuka kuwa kama majivu. Baada ya hapo taratibu mbalimbali zikafuatwa, polisi wakajulishwa na wameshafika hapa kuchukua mabaki ya mwili wa Eric kwa ajili ya taratibu nyingine.
Mume wangu ndo ameingia, ambaye ni baba yake mdogo, akasema mbona hamna mtu? Akasema Eric hayuko. Akaangalia vizuri, tukaanza kwanza kuzimazima huo moto, kuangalia, akasema Eric huyu hapa. Kunywa pombe sana. Sigara ndo itakuwa imechoma huko ndani, nakaribia labda 40, sijui sana.
Na mara mwisho ni mliongea naye lini?
Jana usiku alikuwa amelewa, akaniambia, akanisemesha semesha hapo, nikamwambia nenda kalale, umeshalewa. Akaondoka, kumbe aliondoka, alienda dukani. Majirani ndo wanasema usiku alikuwa anamuona dukani akinywa. Sikujua tena kilichoendelea.
Na Elias Ole Negisa Laiza, mwenyekiti wa kitongoji cha Ikilorit. Taarifa hii nimeipata asubuhi hii, nilikuwa sina taarifa aina yoyote, kwa kupigiwa simu na wananchi wengi sana. Kwa hiyo sijajua kwamba tukio limeanzaje au limetokeaje, kwa sababu ni asubuhi ndio nimepata taarifa. Walisema kwamba ni mtu ameungulia ndani. Sasa sijajua chanzo cha moto ni nini, kwamba nyumba imeunguzwa, imeungua yenyewe, sijajua. Wito wangu tu ni wananchi tu wachukue tahadhari kwa namna moja au nyingine, au kama ni masuala ya pombe, basi wananchi waendelee kupunguza masuala ya pombe ili tuje kwamba madhara yanatokea wapi.
Kwa jina naitwa Jackson Peter, msaidizi wa balozi. Tulipata hizi taarifa asubuhi tu baada ya kusikia watu wanalia, ndio tukakimbia. Kufika hapo tukakuta nyumba iko wazi, lakini mtu ameungusha, ameshaungulia ndani. Kwa hiyo kweli hatujui chanzo ni nini, hatujajua mpaka muda huu. Ni mtu hana ile tabia ambayo sema ni mtu mnywaji mnywaji, lakini sema hana tabia yoyote mbovu mbovu. Sema ni mtu mnywaji mnywaji tu, lakini kwa ninavyomjua mimi ni mnywaji alafu ni mvuta sigara pia. Mimi asubuhi nilipokuja tu nilipokuta tu mimi nikawa nimeondoka kwenda kwenye shughuli zingine, nimerudi muda huu kwa ndio. Ameungua kabisa, ameisha, ameteketea kabisa. Amegeuka kuwa mkaa ndio. Ni kuwa makini tu.
Mimi naitwa Amedeus. Hiyo ni hatari. Mimi nawasihi vijana tu kabla sijaongea, waoe alafu waache pombe. Ni hatari. Hapa kilichotokea ni mtu kaungua. Haiungua iliungua haifai. Ni hatari. Haielezeki. Kama mtu ni ameungua alafu anakuwa kama kamdoli hivi. Inasikitisha sana. Mimi ni mtu alikuja kwangu asubuhi akaniambia vipi? Nikamwambia safi. Akaniambia kuna tukio limetokea sehemu fulani. Nikafanya kushuka na nimekuja kushuhudia. Alichokiona. Jamani tusiishi kwa kuringa. Yaani unaringa sijui ni mwili sijui ni nyama. Ni hatari sana ndugu zangu. Haya Mungu ameisha, afai. Mtu poa sana. Alafu mimi nilionana naye Jumapili ile siku ya Yanga Day. Ni mtu anashabikia sana Yanga, anampenda Pacome. Tukawa tunataniana, sijui nielezeaje. Ni mtu poa sana. Anaishi na watu vizuri. Sema sasa anakatia ndo mbaya.
Katia ni kufanyaje?
Kunywa. Ananyonya. Kwa hiyo hapo sasa ni mambo ya kufikirika. Huwezi jua chanzo cha moto ni nini. Hapo kuna mambo mawili. Kati ya sigara au mshumaa. Hayo ndo mambo mawili labda unaweza ukahisi hivyo. Anakunywa, anakunywa kwa kiasi, anakunywa. Mtu ana hivyo. Sasa ndo nakwambia ndo mambo mawili, sema maana umeme hamna. Kuna mambo mawili, anavuta sigara. Alafu kuna jambo lingine labda tunasema mshumaa.
Huenda jua, huwezi jua ni nini kati ya mshumaa au sigara. Hiyo ni maisio. Eneo liloko nyuma yao nyumba nzuri ni ndugu. Kwa hiyo sasa kuna sana wewe unaangalia unafikiria kama ndugu anaweza kaa nyuma na moto kawaka ukaungua na asisikie, unajiuliza na wewe ni ngumu, maana ni hapa na hapa, sio mbali mrefu, useme kuna umbali, lakini mpaka mtu anaungua anateketea kwa kiasi hicho.
Kwa majina mimi naitwa Matthew James Shiange. Huyo alikufa ni kakaangu. Kwa hiyo hatujajua sana nini kimetokea, lakini asubuhi tu jirani alipita ndo akasema mbona nyumba inawaka moto, watoto walikuwa wanaenda shule. Kwa hiyo usiku alikuja nyumbani amelewa kidogo, akaenda akaongea na watu hapo kidogo, akaenda kulala. Ndo asubuhi tunakuta hivyo moto. Kwa hiyo anavuta sigara, hatujajua sana nini.
Ameteketea kwa kiasi gani?
Ameteketea sana, yaani sehemu tu ya kifua ndo imebaki. Yaani anaishi peke yake, ndio anaishi peke yake kwa muda mrefu. Ni yeye tu hakutaka kuvuta umeme wala nini, lakini alishaambiwa tu kwamba kuna kakangu mwingine ni fundi umeme, alimwambia nunua waya nikuvutie umeme, na ni mtu anafanya harakati zake ni mtu anafanya harakati zake, kwa hiyo ana uwezo wa kupata hela, anapata hela, anakula. Hata majirani wengine wanamjua tu, sio mtu ambaye ametengwa, ni mtu wa watu. Alikuwa hajaoa kwa sababu pia maisha yake ni mtu wa kulewa kila siku, wa miaka kama 39 hivi.
Jina lake anaitwa nani?
Eric Emmanuel Shange.
Mimi nilipoamka asubuhi saa 12 nikasikia sasa kilio, watu wanalia. Tukatoka nje tukakimbia, ndio tukakuja kukuta hiyo tukio hapo. Ameungua vibaya. Sijui alikuwa anataka kutoka nje, sasa akaja akajilaza hapo. Hana tabia mbaya, ni kazi yake tu kunywa pombe zake, hana tabia mbaya kabisa. Shauri na washauri vijana waache pombe na waoe, kwa sababu sasa huyu angekuwa na mke pale ndani angekufa.
Eric namfahamu kama chali yangu sana na ni rafiki yangu ambaye nikikutana naye tunapeana hai na nini na ni yani, nikimkutana mimi nakimuita Eric Johnson anaambia Baba Mandela. Nimeshtuka sana, nimeumia roho kinya nimeumia, yani nimesimama hapa hivi naongea lakini na nyinyi, lakini inaniuma kwa sababu hii ni chali yangu ambaye hata jana nilikuwa naye jana, alafu eti leo ndo napigiwa simu na Maza, naambiwa eti Jeriki ameungua. Nimetoka kuanzia chini kule matano, nikasema ni jambo namkuta chali yangu ndio hivyo ameenda. Aje sasa brother.
Naambia mshikaji ni mtu wa vilambo sana.
Yeye analamba. Kama kilambo analamba yeye. Kilambo analamba kweli. Mafegi anachoma. Sio kidogo braza. Tu kidogo. Kama kijana tu wao yes. Maana huyu mjomba wetu angekuwa hata yuko na wife hapo ndani, isingetokea taharuki, maana mama angewahi kuamka yenyewe. Eh, I said Mimi na watoto wawili.
Umeoa?
Chanzo cha moto hawezi jua kwa sababu sasa kama hivi hamna umeme, hamna sola. Unakuta sasa labda ni amekuja zake na limshumaa lake hapo hivi ameliwasha limshumaa ametinga. Eh? Eh, au amewasha fegi yake labda ametinga ile fegi labda ikakamata ile godoro.